Kwamba mwaka huu amesaini wasanii wawili ndani ya record label ya WCB. Na wasanii hao mpaka sasa hivi hawajajulikana ni wakina nani ambao wamesainiwa katika label ya WCB.
Tuliona mkataba tu umepostiwa.
Watu wakazungumza mengi, labda Triza na Aslam wamezungumza watu, lakini hawana uhakika kwamba ni nani ambao wamesainiwa. Kaka, kwa mtu kama Diamond hawezi kuja kukataa kuwa na kipaji kama cha Ibra. Yaani msanii mwenye kipaji kama cha Ibra. Jua sehemu ambayo Ibra anatakiwa. Ibra anatakiwa na Wasafi. Na Wasafi kuna namna ambavyo kama wataka kutumia kama kumkomoa Harmonize. Na hii hela Harmonize sija ni ndogo, watu watailipa.
Yaani B sio kitu
Lakini Ibra njiani kutoa Wasafi. Na mimi nakwambia kama endapo Wasafi wakifanikiwa kumpata Ibra, watakuwa wameenda kusaini msanii bora mno. Ibra na uchungu kaka. Ibra usije ukamweka labda Ibra na Lavalava. Ibra na Divoice. Divoice msanii mzuri sana lakini anaonekana hana uchungu. Lakini Ibra ana uchungu sana. Ndani ya Konde Gang miaka mitatu umeona namna ambavyo alikuwa anahangaika.
sana. Mfuatiliaji wetu wa chaneli zetu hizi, leo bwana tumekutana na brother hapa ambaye mara nyingi amekuwa akizungumza vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea huko mitandaoni na amekuwa akitoa zile facts kutokana na mambo ambayo amekuwa yakiendelea. Bana, mambo ni aje mzee?
Bwana poa, tunamshukuru Mungu. Tupo tunaendelea kuwapa watazamaji wenu vitu ambavyo hawawezi kuvipata sehemu nyingine bali hapa hapa wa Mr. Ngovi TZ.
Bwana Ngovi bwana, nimeshtuka kidogo. Sakata likiwa bado liko bichi, tumeona bwana Baba Levo amemposti Ibra. Ikiwa tayari Ibra huku mambo ndio ya moto, zinatakiwa bilioni 1 na nini, watu wanachangishwa mara huku BASATA mara hivyo wanatafuta usuluhisho, lakini ghafla Baba Levo amemposti Ibra alafu hajaandika chochote. Nikaona caption ngoja nikachukue kwa Ngovi.
Kwenye interview ambayo nilifanya siku ya jana na wewe, nilikwambia ya kwamba kwenye hili linalohusu Ibra kuondoka Konde Gang, nyuma kuna watu. Nadhani kuna watu wameongea vitu vingi sana. Wewe unajuaje? Wewe unajuaje? Lakini unajua ya kwamba mimi sio kama naongea kitu tunabahatisha. Naongea kitu ambacho nakijua, nakielewa. Ibra alichokiandika siku ya juzi kwenye Instagram yake, nyuma yake kuna watu. Wewe unaweza ukajiuliza ya kwamba kwa nini mtu kama Baba Levo anamposti Ibra kwenye peji yake official ya Instagram na hajawahi kumposti hata siku moja?
Na hajawahi mposti.
Kwa nini anapata nguvu ya kumposti Ibra? Baba Levo ambaye ni mtangazaji wa Wasafi anapata wapi kumposti msanii wa Konde Gang? Lakini pia tumeona mtu kama Roma. Roma amemposti Ibra na Vanilla. Roma hawezi kumposti mtu hivi vitu kama hakuna chochote. Kwa hiyo hili swala la Ibra kuondoka Konde Gang, kuna watu ambao wako nyuma wamemhimiza, unajua kuhimiza, eh? Wamemhimiza Ibra aombe kuondoka ndani ya Konde Gang. Na watu hawaelewi. Kaka, mziki una vita kubwa sana. Kwa sasa wasanii ambao wanajua, wasanii ambao wanaweza mziki huwa wanagombaniwa, wana vita kubwa sana. Watu wanataka wasanii. Ibra ni msanii mojawapo ambao rebo nyingi sana zinamtaka. Zinamtaka kutokana na uwezo wake wa kuimba. Leo hii unapomuona Baba Levo amemposti Ibra, kuna jambo ambalo lipo kati ya Ibra na watu wa karibu wa Baba Levo. Nadhani unanielewa unapokuambia hivyo, watu wa karibu wa Baba Levo. Baba Levo Kuna siri.
Kuna siri.
Unapomuona Baba Levo kamposti Ibra, ujue kuna mahusiano ya karibu mno kati ya Ibra na Baba Levo na watu wa karibu wa Baba Levo.
Kwa maana hiyo sasa unataka kutuambia kwamba Wasafi wanaweza wakamchukua Ibra?
Hapa karibuni kuna maneno yalikuwa yanaendelea na Diamond mwenyewe pia aliwahi kusema kwamba mwaka huu amesaini wasanii wawili ndani ya record label ya WCB. Na wasanii hao mpaka sasa hivi hawajajulikana ni wakina nani ambao wamesainiwa katika label ya WCB.
Tuliona mkataba tu umepostiwa.
Watu wakazungumza mengi, labda Triza na Aslam wamezungumza watu, lakini hawana uhakika kwamba ni nani ambao wamesainiwa. Kaka, kwa mtu kama Diamond Hawezi kuja kukataa kuwa na kipaji kama cha Ibra. Yaani msanii mwenye kipaji kama cha Ibra. Kwa msanii ambaye anajua biashara na anajua mziki kama Diamond Platnumz. Ibra amekosa tu sehemu, yani ile sahihi, kwa sababu Konde Gang hatuwezi kusema kwamba sio sehemu sahihi, lakini ni sehemu ambayo imemtengeneza Ibra kwa level zake. Lakini kuna level ambazo Ibra anatakiwa kwenda ambazo bado hajafika. Yaani kuna sehemu ambapo Ibra ilitakiwa awepo. Konde Gang imemtambulisha kule Ibra, hatukatai. Imemtangaza Ibra Tanzania, lakini bado kuna sehemu ambapo Ibra unaona kabisa kuna kitu ambacho Konde Gang kinambana, anatakiwa kwenda sehemu zaidi ya hapo. Kaka, labda nikutolee kodi kidogo.
Sawa sawa.
Wasafi ni moja kati ya watu ambao walianza kumtamani Ibra tangia kipindi anatoa nyimbo ya kwanza ndani ya Konde Gang.
One night stand.
Yeah. Ile One Night Stand ambayo ndani yake yupo Harmonize. Wasafi walianza kumtamani pale.
Acha bwana, hii exclusive unatupa.
Kaka nakwambia Wasafi walianza kumtamani Ibra tokea kipindi anatoa ile nyimbo. Kuna EP alitoa kama ilikuwa na nyimbo 3-5 hivi alitoa. Wasafi walianza kuona pale. Ukumbuke kwamba kipindi kile Harmonize pia alikuwa anamtumia kwa namna moja ama nyingine Ibra. Na nikwambie nyingine, Ibra kahusika mno kutengeneza hit song za Harmonize, kuandika hit song za Harmonize.
Govi bwana.
Kaka nakwambia Ibra amemfanya Harmonize kumwandikia hit song nyingi sana ambazo unaweza ukakaa huku barabarani unaimba. Mimi kaka, kuna nyimbo ambazo ikiimbwa tu ya Harmonize najua hii nyimbo mkono wa Ibra. Na kipindi ambako Harmonize yuko Wasafi, kuna nyimbo nilikuwa nikizisikia tu najua huu mkono wa Harmonize. Akizisikia tu anaimba Diamond, najua huu mkono wa nani? Wa Harmonize.
Mtaa unaamini kwamba Harmonize anachora, anaimba vizuri, anaandika vizuri mashairi. Wewe unatuambia kwamba Ibra anahusika kuna namna moja.
Shida sio kwamba msanii anajua kuimba vizuri, anajua kuandika vizuri. Shida kuna muda msanii anatamani kubadilisha radha. Sio, unanielewa? Kuna muda unataka radha mpya kutoka kwa new generation. Kumbuka kwamba anavyoimba Diamond leo sasa hivi ni tofauti na ambavyo anaimba msanii kama D Voice. Umeona, hao ni new generation ambao wana radha mpya. Ibra wana radha mpya. Kwa hiyo kuna wasanii wa zamani ambao wanatamani radha mpya, kama ambavyo umeona kuna baadhi ya wasanii wanawaandikia wasanii wakubwa ambao tayari wanajua na mafanikio makubwa, za kuona labda Wizkid kaandikiwa nyimbo na mtu kama Ruger, msanii mdogo tu. Unaona Rihanna kaandikiwa nyimbo na Tems wa Nigeria, umeona? Umeona? Kwa hiyo kuna muda sio kwamba ustaa wako na uwezo wako unashindwa kuandika wimbo, hapana. Kuna muda unatamani radha mpya. Kwa sasa hivi ukiangalia new generation ya wasanii wapya wana radha mpya za tofauti. Ndio maana unaweza kumuona juzi kuna mtoto mmoja anaitwa Pateni. Sio, umeelewa? Japo sio kama wasanii kwa hawafanyi muziki wa singeli, lakini yule kaja na radha mpya ambazo zimewakonga watu. Kuna watu kwa hawapendi singeli. Sasa hivi wanapenda singeli kwa sababu ya Dogo Pateni na Sergeant. Si unaelewa? Kwa hiyo Harmonize kuna nyimbo nyingi kaandikiwa na Ibra, sio kama yeye hawezi kuandika, ila Ibra alimpa radha tofauti, radha mpya. Na hit song za hapa karibuni nyingi sana Ibra kahusika kuandika. Na ndio maana mpaka leo unaweza kuona Harmonize amekuwa mgumu kumruhusu Ibra, kwa sababu anajua kuna vitu atavikosa. Moja kati ya vitu ambavyo anajua atavikosa pamoja na kuandikiwa nyimbo. So nyimbo tu, nyimbo hit song ambazo Ibra anaziandika. Kaka Ibra na mawe kaka. Kaka hey, zilo nyimbo zake kama zingepata promo ya kutosha, kama angesapotiwa kama ambavyo alivyosapotiwa Harmonize kipindi yuko ndani ya Wasafi kipindi kile, Ibra leo tungekuwa tunaongelea msanii mwingine wa kimataifa. Kaka Ibra ana vitu. Ibra ana vitu. Kaa tulia, sikiliza ngoma za Ibra kwa makini, utaelewa kitu ninachokwambia. Na ndio maana leo hii Baba Levo anapata nguvu ya kumposti Ibra, msanii wa Konde Gang, na tunajua ya kwamba yeye ni mtangazaji wa Wasafi, yuko karibu na Diamond. Kaka, kuna siri kubwa nikikwambia kwamba Ibra anaenda Wasafi, unaweza ukankatalia.
Acha bwana Ngovi.
Kaka, nikikwambia kama Ibra njiani kwenda kutua Wasafi, unaweza ukankatalia.
Yaani Ibra Wasafi.
Na ndio maana Harmonize kajua wabaya wake ndio wanamtaka Ibra.
Kwa ile bilioni ile ina maana.
Kaka kajua kwamba wabaya wake ndo wanamtaka Ibra, na ndio maana imetangazwa bilioni 1.
Kwa hiyo watu wanakomoana hapa.
Shida sio kukomoana, shida kajua sehemu ambayo Ibra anatakiwa. Ibra anatakiwa na Wasafi. Na Wasafi kuna namna ambavyo kama wataka kutumia kama kumkomoa Harmonize. Na hii hela Harmonize sija kazani ni ndogo, watu watailipa.
Yaani B sio kitu.
Mimi nakwambia watu watailipa ili kumkomoa tu.
Yaani Ibra atang'oka tu.
Kaka Ibra anakwenda Wasafi. Baba Levo mwenyewe leo katuonyesha. Japokuwa maneno yanazungumzwa, lakini Ibra njiani kutoa Wasafi. Na mimi nakwambia kama endapo Wasafi wakifanikiwa kumpata Ibra, watakuwa wameenda kusaini msanii bora mno. Ibra na uchungu kaka. Ibra usije ukamweka labda Ibra na Lavalava. Ibra na Divoice. Divoice msanii mzuri sana lakini anaonekana hana uchungu. Lakini Ibra ana uchungu sana. Ndani ya Konde Gang miaka mitatu umeona namna ambavyo alikuwa anahangaika. Wakina Scarce wa Nigeria akafanya nao ngoma wale. Amefanya ngoma na watu kibao, watu wengi kafanya nao kazi. Na ngoma kubwa, sio zilishindwa kupata support ya kueleweka. Na uzuri wa Ibra sasa hivi sio kama anaimba Kiswahili tu. Ibra anaimba hadi Kiingereza kilichonyooka.
Na shule imo.
Chembali shule hamna. Ibra ni form 4 kawaida tu kama wasanii wengi, lakini kaka Ibra anateleza kaka.
Lakini anateleza vizuri.
Anateleza. Kichwa chake kinanasa kwa haraka. Ibra sasa hivi anaimba Kiingereza kimenyooka hivi. Nyimbo nyingine za Kiingereza ambazo anaimba Harmonize anaziandika Ibra. Zile za Kiingereza zile anaziandika Ibra.
Okay.
Anamwambia bwana Konde, Tembo pita humu. Harmonize unaona anateleza me too, me too, lakini Ibra ndo kachola.
Sasa kuna mdau aliye kusema sasa hizi ingia toka, ingia toka za wasanii kwenye lebo ni kama vile zitawaogopesha sasa mabosi ambao wanaamua kuwekeza kwa vijana katika lebo na nini na nini, kwamba mtu akiona njia kidogo ama akijipata kidogo anataka kuondoka na nini na nini, ni kwamba vile wanazidhoofisha hizi lebo. Kwa hivyo wanaweza wakaziba mianya kwa vijana wengine ambao wako mtaani ambao wanahitaji kushikwa mkono, kwa mabosi kuhofia kwamba hawa tukiwashika mikono baadaye wanatusaliti. Tumeona kwa wasanii wengi hivi karibuni ingia toka, ingia toka kwenye lebo zetu hawatulii.
Kaka, kwa mtu yeyote ambaye unafanya biashara ya mziki huwezi ukaogopa hili swala. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa mikataba. Yaani huwezi kuogopa kwa sababu dunia ndio ilivyo. Wasanii wengi wakubwa waliwahi kuondoka kwenye lebo, sio hapa Tanzania tu, hata Marekani, na watu hawakuacha kuendelea kuzishikilia hizo lebo. Mtu kama Diamond angekuwa mtu wa kukata tamaa, angekata tamaa Diamond. Ameondoka wasanii wangapi? Harmonize kaondoka, Rayvanny kaondoka, Rich Mavoko kaondoka, Mbosso kaondoka, na bado anasaini wengine. Ametangaza kuongoza wengine, kwamba anaijua biashara ya mziki. Hawa wasanii kuna muda unakuwa nao, kuna muda wanaenda kujitegemea, kutengeneza ofisi zao, au sio? Huwezi ukakata tamaa. Tumeona hata kwa mfano mtu kama Babu Tale. Babu Tale zamani alikuwa na kitu kinaitwa Tip Top Connection, ambayo ilikuwa na wasanii wakubwa, wasanii ambao unaweza kusema kwamba ile cream ya Bongo Flava ya kwanza ilikuwa katika mikono ya Babu Tale, Saidi Fella, kuna nani Abdu Bonge, Abdu Bonge, wale ndio watu ambao wa kwanza kwenye ile cream ya Bongo Flava. Watu kama kina Zedanto, kuna watu kama MB Dogg, watu kama kina Madi wamepita humo, yani wasanii wa kina Tunda Man wamepita humo. Kwa hiyo wangekuwa wale watu wa kukata tamaa, sidhani kama Babu Tale angekuwa anamshikilia Diamond sasa hivi. Umeona? Sidhani kama Babu Tale angepata nguvu ya kumchukua yule mtoto mdogo kutoka Kigoma yule. Anaitwa nani yule? Kigoma, akamchukua Kigoma yule. Kamleta mjini, kamuingiza shule, lakini anajua ya kwamba huyu nia yake ni mziki. Kwa hiyo baadaye atakuja kumsimamia kwenye nini? Kwenye mziki. Angekuwa mtu wa kukata tamaa asingefanya hivyo.
Founder.
Ya founder, umeona? Kama ingekuwa kukata tamaa, Fela alikuwa na kundi moja kubwa sana la mziki Afrika Mashariki ya Moto Band. Nani asiyejua ya Moto Band? Ilivunjika ya Moto Band. Fela akasimama na wasanii wengine, tuliona akina Kayumba hapo walikuwa kwenye mikono yake. D-Voice, na huyu D-Voice pamoja muona Wasafi, lakini nyuma yake yupo Fela. Fela ndio manager ile top top wa D-Voice pale Wasafi. Diamond naye yupo hapo ndani. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua biashara ya muziki, hawezi kukata tamaa kwa msanii kutaka kuvunja mkataba kwenda sehemu nyingine. Ni jambo la kawaida mno kwenye muziki.
Kwa hiyo Leo hii tunaondoka na hili kwamba Ibraah very soon anaanguka Wasafi.
Na nadhani ya kwamba ni kitu ambacho kitakuja kumpa mawazo sana Harmonize. Ibraah ndani ya Wasafi atakuja kupata mawazo mno. Na atakuja kumchukia zaidi Diamond. Atakuja kumuona Diamond ni mbaya wake kweli kweli. Kwa sababu msanii aliyomtengeneza anaenda kwa mtu ambaye hakuna maelewano mazuri. Ibraah Wasafi, Baba Levo kathibitisha hilo, kaposti, lakini sisi wazee wa kufungua kodi tumeshajua, na nyepesi nyepesi zile ambazo wengine hawazipati tunazo. Ibraah ndani ya Wasafi.
Utambulisho wake unaweza ukawa wa namna gani?
Tuliona utambulisho wa Zuchu, Mbosso. Nadhani hiyo ndio utambulisho ambao zilihiti. Hii ya Divoice haikuiti sana kama hizo, lakini nakwambia utambulisho wa Ibraah unaenda kuvunja rekodi zote hizo. Unakwenda kuvunja rekodi zote hizo kwa sababu Ibraah anaingia Wasafi akiwa anatoka kwa simu, akisema kwamba mtu ambaye alipishana na Diamond hapa karibuni, lakini anaingia kwa Diamond akiwa msanii ambaye tayari ameshajitengenezea ukubwa wake, watu wanamjua. Wasafi wana kawaida moja. Ibraah anaitwa nani? Ibraah anaweza sona hilo Ibraah anatokana na Konde Gang. Akiingia Wasafi anaweza ikabadilishwa hiyo Ibraah. Anaweza akapewa jina jingine. Kama ulivyoona kwa Mbosso, Malomboso Mbosso, Raymond Rayvanny. Umeona? Wasafi wana kawaida hiyo. Kwa hiyo usije ukashangaa mwamba anaingia Usafini badala ya kuitwa Ibraah akatumiwa ile Chinga, ikaitwa Chinga Man.
Yaani ikapambishwa ile.
Yani ile Ibraah inafutwa, unaonekana kama mtu mpya. Kwa ile Ibraah inafutwa, inaingia Chinga Man.
Ni biashara hii.
Kaka, Wasafi unajua biashara, na ndio maana ukitoka Wasafi, ukitoka sio kwamba unalipia sijui nini, unalipia brand ya jina waliokutengeneza. Wao wanajua, wana akili nyingi. Wewe ulikuja hapo unaitwa Ibraah, sisi tulikupa jina jingine, hili linaitwa Chinga Man. Kwa hiyo utakuwa ulitumia ile Chinga Man. Kwa hiyo ukiondoka wewe unalipia jina. Kama utaki nenda na Ibraah lako, Chinga Man liache.
Au ndio umwage mahela.
Na ndio maana kuna kipindi kulikuwa kunaelezwa kwamba Mavoko aliondoka ndani ya Wasafi, lakini kuna baadhi ya platform alikuwa hakupewa kwa sababu alishindwa kulipia jina. Tunaelewa? Kuna vitu alishindwa kuvilipia. Rayvanny alikuja, alikuwa anaitwa Raymond. Alivyokuja pale akaitwa nani? Rayvanny. Alilipia nini? Jina. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona aliendelea kulitumia Rayvanny. Asingelipia jina, angerudi kwenye Raymond. Kaka, Wasafi wana akili kubwa mno. Kubwa mno. Na ndio maana inaendelea kubaki kuwa rebo bora Tanzania mpaka sasa hivi na Afrika Mashariki.
Ngovi, story ni nyingi sana, tuendelee kukaa na kusubiria huo utambulisho na jinsi ambavyo hizi biashara za mziki ambavyo zinazidi kuendelea kutokea.
Shukran sana kaka.